Hello my people, welcome to our YouTube channel BENANN Family. Nataka kuonyesha venye mi hufanya huku juu venye mi hufua nguo huku like. Sasa si huku hufua na washing machine, but mi sisikiangi ikifua like iking'arisha kama sijazisoak. So mi huzisoak usiku, mi huzisoak usiku. Acha nizime hiyo iache kuwapigia kelele. Mi husoak hizi nguo usiku ndo asubuhi nifanye tu kuzichukua niende niweke kwa washing machine. Juu mi nikiweka direct sisikiangi ziking'ara. Si unajua sisi wa Afrika na kusugua. So mi kwanza huzisoak hapa kwa bathtub. Kuna besheni huwa tunasoak kwa bathtub ndo by morning zinakuanga zishatoa toa uchafu. Unachukua video nini yangu, bathroom yangu surely. Lakini kadogo tu but kako poa. Nataka kunini katua. Kioo kasema.
Mm, kana kasi. Mm.
Hii ni bathroom ya watoi.
Eish, nisi unafanya kazi smart.
So mi husokia. Husokia kwa hii bathroom ya watoi.
Nakaa poa.
Kanakaa hivi. Ka small but kako sawa. Si mnajua ni life tunaanza majuu. Jana tunaanza life US. Kako hivi huku nyuma pia kwa mlango. Nimeweka pia tunini ndo katoshe. Kuna ka storage kiasi. But then kama nawapea katua. Kuna ka storage hapo. Haya, kwa mirror pia kuna ka storage kingine, kuna tuvitu pia nimekaeka huko. Ha, tuende kwanza kwa main yenye ilikuwa imeni. Nataka niwaonyeshe venye mi hufanya. Na kama kuna nje ingine mnaweza nisaidia aki kujua juu we. Mi aki na feel hazing'ari nikiziweka direct kwa washing machine.
Kwani mpaka uko na toilet rolls?
Si nini ya watoi sasa unawaekea, wewe ni hadi nini yenyewe venye iko. Unaambia hadi unawabeg please flush. So wacha tuende direct kwa nini. Huwa naweka maji kwa bathtub na naweka Omo. Hii ni ya washing machine, sijali but ndo tu huwa natumia kusoak nayo. Unaweza niuliza nini?
Unajua hii Tide.
Aha.
Tide nilichagua juu tuliona kwa yako advert.
Aki.
But so far ime disappoint.
Unajua home tumezoea Ariel.
Ime disappoint.
Ija disappoint me nasikia ikitoa vizuri. Unajua home tumezoea Ariel.
Mm.
Sasa mimi huku natumianga hii.
So hii ndio kama Ariel ya huku.
Na ndo Ariel ya huko. So mimi yake nazisoakingi. Nazisoakingi ndio by at least morning ndazitoa. Though sitasugua. Msishangae kwani wewe.
Unaweza zimwaga zote ndani.
Hmm? Natakanga kuweka moja moja at least.
Ah.
Juu haki mimi nasikianga ni kama hazing'ari. Niki nini direct. Unakumbuka za kwanza venye zilifanyanga?
Kai.
I think nazisoak juu ya zile stain za chakula. We, mara ya kwanza niliziweka hivi wewe wewe wewe.
Za kwanza zilitumess.
Na si eti ziko na uchafu ile eti ya mchanga ama matope juu huko hakuna. Lakini sasa ni hizo food juice zinafanyia nguo hizi toka uchafu. But nikiweka hivi, nikienda nikiziweka kwa washing machine zinatokanga zikiwa safi. So mi prefer, unaona kama hii ni juice. I think hii ni juice. Ukienda kuweka kwa washing machine haiwezi sugua hivi. So nikisoak na feeling ikiwa more easier. Alafu tena nikienda kuzitoa hapa kuzipeleka, tutaenda na nyinyi niwaonyeshe na muone wenye zitakuwa na different kubwa ya kunini. Najua nilishangaa venye tulikuja huku, tulipata nguo zako zikikaa vibaya.
Mm.
Hadi tukatupa vest.
Mi nilikuwa nazieka hivyo.
Kai, mimi nashangaa uko sure una idea ingine?
Mpaka zingine ikabidi tukatupa.
Eh?
Mpaka zingine ikabidi tukatupa.
Juu kama nguo kama hii.
Mm.
Usipo nini unaona huko.
Mm. Na hawa wakikula ni kama wanapakanga wakijua zitafuliwa tu.
Huko, unaona? Kama unapakanga. Nikawa najuanga sasa hizi ni nguo za watu mimi uzifanye hivyo. Unajua za watu wazima hazina hiyo nini. Sasa hizi za hao usipofanya hivi.
Mm.
Kama shule. Sijui anakulanga nini huko. So mimi husoak hizi nguo za watu wawili. By kesho zitakuwa zimeshatoa uchafu yote, imagine. Ukienda hata kuziweka kwa nini?
Nataka kama kuna idea ingine ya kutoa uchafu kwa washing machine mnaweza niambia, mnaweza comment hapo mniambie. Unaona? Alafu tena hizi zingine huku kwa miguu. Na nafanyanga una feel haki nguo zako zilikuwa zinakaa vibaya.
Mimi si nilikuwa naziweka hivyo.
Niliziangalia nikashangaa, uko sure hizi ndio tutasurvive?
Mm.
Nilikuwa nashangaa.
Mi niliona washing machine nikasema wacha niweke hivyo, labda wanaekanga hivyo.
Kwanza za mtoto mdogo, kwanza huyo mdogo ukajaribu kuziweka hivyo direct. Unajua kuyu kuna na zile maziwa.
Mm.
Haiwezi ng'ara. Mimi so ufanye hivi. Sijui kama kuna kwanga na type ya washing machine yenye iko nini. Inaosha zaidi ama zote ziko the same.
Mimi sijui, but kuna machine zinaosha better kuliko zingine.
Florida ilikuwa inaosha poa.
Inategemea na power level.
Cause unajua guys, hizi za huku, hii washing machine si eti iko kwa nyumba ya kila mtu. Iko like kama ni hii floor moja, tuko na washing machine ya hii floor.
Mhm. Washing area yenye iko na machine.
Tuko na roundly ya hii, we, kamba. Sasa tuko na sasa unapata I think sijui, but sasa si eti tuko na ya nyumba, tunafulia tu kwa nini?
Mm.
Tuna share, like tuna share. Bado watu huko kwenye watu wanatumia ati kila mtu ako na yake. Tuko kwa rentals.
Mm.
Zinaitwa apartments huko.
Hiyo hiyo ni next level.
Aki, amen. Amen. But kwanza tunashukuru kwa mahali tuko.
Mm.
Unafaa unashukuru mahali uko kwanza.
Yeah.
Shukuru. Ndio kwingine kufunguke. Tunafaa tushukuru sana. Mimi nakwambia nilikuwa na feel kama tungekuwa tunaishi kwa on compound, ni kama ningeweka kamba.
Mm. Uzuri sijui kama on compound ukiweka kamba wanaweza kuuliza, lakini sasa utaanika aje kukiwa kama kuko winter utaanika aje?
Ningekuwa nafua mimi. Sasa utaanika wapi?
Si utapata zimekauka zote, utapata zikiwa ngumu.
Juu ya snow una. Ukiweka nje unapata imekauka hivi, unaweza ivunja hadi. Ya nini? We?
Hiyo nini Omo itatosha?
Oh, I think ndaongeza ingine after.
Tuongeza kidogo.
Huku nawaambia hata kama kila kitu ni imagine kama jikoni, ndawaonyesha jikoni niko na washing machine, ndawaonyesha guy dishwasher. Na imagine sisikiangi kama yenye napatanga nasema naitumia, napata nishamaliza kuosha vyombo. Hiyo ni shida gani?
Siku moja tutaonyesha tukiitumia,
Mimi napatanga kila saa nimesahau. Unasikia sasa nisimame sijui nini.
lakini bado unajua inatumia stima.
Hata wacha hivyo. Kuna saa nasemanga nilikuja na nails.
Mm. Mm.
So nilikuwa tunasema na slay we.
Eh, eh.
Nikakuja nikapata. Imagine mimi huwa nasahau. Na huwa nasahau napata nimeshaosha. But nitawaonyesha nikinini.
Mm. Sasa hii ndio inaitangwa killing two birds with one stone.
Mbona?
Juu unatumia bathtub kuoga na bado kama karai
Si ni ya watoto? So nangojanga wakishaoga wakienda kulala.
ndio nasoak nguo.
Nakuja sasa na soko. But kesho nikizitoa, nitaona zitakuwa zishatoa uchafu.
Iko.
Sasa kuzichukua tu.
Mm.
Niende niziweke kwa nini? Niziongeze nyingine. Weka hivyo.
Then uongeze kaomo kadogo, uongeze kaomo kadogo ndio.
Ni kidogo tu. Naonyesha, kuna zingine.
Mm. Sawa. Na hizi pia usisahau.
Ndaziweka. Ukiziweka hivyo. Inasaidia sana.
Sasa niulize. Sasa ati mimi niliamua kununua vitu za kuweka nguo, nikaona tu nimependezwa na color black.
Sijui ulikuwa unakaa peke yako. Kama ulikuwa ndani ya hatutakuja ama.
Si guys, wanaume na color black, unajua inatufanyianga kazi ikuwe rahisi.
Actually.
Black inasaidianga, inafanyanga kazi ikuwe rahisi kwa mwanaume.
Sasa black hii inachafuliwa na nini? Hakuna matope. Mimi nakuanga nini? Mi white na grey.
White na grey. Hata mtu akikuja kwa nyumba anaweza tell ni color gani napenda. Hebu naonyesha nini house tour. Like mimi kama si grey ni white.
Mimi najua black way disappoint.
Ai.
Mm.
Chakana. Sasa hizi za black zimetokea wapi hapa? Hizi na nafuanga direct.
Mm.
Lakini juu hata ni sita. Tatu zikae hapa. Nasikia venye nahema. Kenya nilikuwa nimezoea nini?
Mm.
Kenya nilikuwa nimezoea.
Fuliwa. Mm.
Huku hakuna hiyo woi.
Huku kutafuta house help utamlipa
Woi, ndamlipa na nini aje?
labda ulipe na kidney.
Kai. Mimi asla aki huku ni wewe na mzee wako ama na bibi yako mjipange venye mtasaidiana.
Mm. Ng'ang'ane.
Huku hakuna cha bwana.
Eh.
Unasikia aje huku unaamuka, unaweza utayarisha watoto saa ingine.
Mm. Hata
Ubaki na mtoto kama kuna kitu unafanya, kama wewe ufanye, kama yuko job.
hiyo maji ni kama utaongeza kidogo
Nitaongeza tu.
na
Hizi hata nashangaa. Zina nini?
hiyo Darius naye aliamua kuchafua kuchafua.
Wanasoka hadi na hii yao ya kuoga, hii wanatumianga hapa wasifinywe wakioga. So naisoka hivyo na sutru
Kuna moja Suthru, kuna ile ingine huko juu
nini ya kuoga. Ah, si hatuwezi, zinaitwaje? Tuwezi oga na towel.
Dodot. Huko wanaoganga na sponge.
Ndodoki. Ah, mi hapana.
Niliona Walmart, nitakuonyesha Walmart wanaoganga na sponge.
Ah, mi.
Mm. Mm.
Ai, shazoea kujisugua wewe. Ukizoea kujisugua, sasa nifungulie hii maji.
Umefungulia moto ile moto.
Moto. Nafungulianga moto.
Mm.
So nafungulia moto, at least nini itakusaidia haraka kutoa. So, na inaisha. Karibu kuisha.
Si wewe ndio utanunua next. Ulisema utabuy next. Si huku US ni kushare bills.
Mimi nakwambia.
Mm.
We, huku nilifikanga nikapata nikaa ulikuwa umeambia watu bibi yangu anashukanga. Nafika tu hivi nasikia simu zimeanza kupigwa. Ati amepumzika tuanze kukuja. Haki, na ningekuwa Kenya ningekuwa huru. Nilikaa mtoi akiwa 3 months.
Mm.
Kenya 3 months hata ningesema hata siwezi jinini, bado nilikuwa naletewa chai kwa bedroom. But huku
Ah, US hakuna hiyo maneno. Huku lazima ushare bill.
haki. But so far si kubaya watu wangu. Mungu akifungua njia mnakuja mnatujoin.
Mm.
Si kubaya. Bora unawaka. Unasema, hey, ouch. Hey, ni moto. Ni moto. Sasa uko nini? Eh? Akioneni aka katoto kajalala. Ni saa ngapi hujalala aki? Eh? Hi baby.
Ile
Ni saa ngapi hajalala?
Dari.
Eh?
Dari lako macho bado ananiangalia hapa.
Commercial.
Baba. Oops. Ooh. Bado hujalala. Baba. Waambia subscribe.
Msubscribe waki. Channel inajiita BENANN Family.
Na
Ben and Ann Family. Kuna vitu poa poa huko ndani. Nimewapeleka Walmart. Nimeonyesha snow. Na tutaendelea kujua huku mtaa pamoja haki.
kuwapea tour. By the time unakuja huku pia huku unajua matips na matricks na umetembea tembea pia.
Nilisema unakuja.
Mm.
Please mkuje tukue wengi, tukue na Kenya, tukue na ka community ketu.
Mm.
Sasa hiyo iko hivyo, unaona sasa wenye iko. Unaonyesha vizuri?
Yep.
Sasa ikiwa hivyo, hata nyinyi mnaona baya asubuhi ndazitoa tu tena niziweke kwa
Mm.
Kwa hiyo bucket nizipeleke. Nikizingiza hivi I think zitakuwa zishatoa hiyo uchafu. Onyesha bado tena tukinini nikizipeleka. Acha turudishe hii huku ndani na kupanguza hivi hiyo joto. Unajipanga peke yako, kuna mwenye anakuja akupange. So msijali, nako ndo kabati sasa naekanga hivyo kanika juu asubuhi wanidi kuna wakiamka kitambo wajitayarishe kwenda shule, ndakuwa nishazitoa ndo waingie waoge sasa before waende. Tukutane tena sasa saa yenye nazitoa. Sawa, bye. Hata sitawaambia bye juu tunakutana tena tu, nawaendelezea tu. Tutakutana saa yenye saa nazitoa tukipeleka saa kuosha, ndio niwaonyeshe sasa hiyo place yenye tunaendanga kuoshea. Sawa,